Hapa ni Fuoni Chunga. Kiwanja hiki kinauzwa. Kina foundation ya vyumba vitatu. Kina nyasi nyingi sana. Foundation yetu imefichwa na nyasi. Baada ya nyumba hii unayoiona, kiwanja kinafuata. Na mbele ya kiwanja ni njia. Pembeni ya kiwanja upande mmoja kuna fensi. Na nyuma ya kiwanja ni njia. Na pembeni kwa maana ya upande mwingine ambao hauna fensi ni njia pia. Ni kiwanja cha fensi. Bei yake ni milioni 11. Lakini maongezi yapo. Bei ya kiwanja hiki ambacho kina foundation ya vyumba vitatu ni milioni 11 na maongezi yapo. Na mazingira ya kiwanja ambacho kipo ni mazuri kama ambavyo unaona. Na sasa natoka kwenye kiwanja mpaka barabarani Fuoni Mambo Sasa kwa kutumia usafiri wa Honda ili ujionee mwenyewe umbali wake. Safari yangu inaendelea sasa, na hii ndio njia yetu ambayo tunaitumia kufika kwenye kiwanja. Na hapa naelekea Fuoni Mambo Sasa, mwisho wa kituo cha daladala. Ni kwa maana zinapogeuza gari za Mambo Sasa. Njia yetu unaiona ni ya kichanga. Watu wanajenga sana. Mimi naweza kusema sio mbali na barabara, na mimi naweza kusema bei yake ni nafuu sana, kwa sababu ni kiwanja ambacho kina foundation na kipo kwenye eneo ambalo watu wamejenga kwa wingi sana. Nakaribia kufika barabarani. Bila shaka utakuwa umepata majibu sahihi kuhusu umbali wa kutoka kiwanja kilipo mpaka barabarani. Maamuzi ni yako.